Na nyie mnaelewa kwamba baada ya kupokea kero na malalamiko mengi sana ya wananchi, ya wafanyabiashara, wawekezaji kuhusu namna tunavyosimamia masuala ya kodi na mifumo inavyotumika na utendaji ulivyo, akaona ni busara aende kwenye kiini cha tatizo, kwa sababu malalamiko mengine haya ni ishara, ni ishara tu kwamba hapa kuna tatizo. Kwa hiyo ametupa jukumu la kuenda kwenye kiini cha tatizo, lakini sio kujua tu kiini cha tatizo, lakini kurudi kwake na mapendekezo ya nini kifanyike. Sasa tume hii ina utaalamu mwingi, tungeweza tukakaa wenyewe Dar es Salaam kule tukaandaa mapendekezo, kwa sababu kero nyingi zinajulikana, na ndio maana hata yeye Mheshimiwa Rais akaamua kuunda hii tume. Lakini hayo hayatakuwa ni mapendekezo halisia. Mapendekezo halisia lazima yatokane na mwafaka wa kitaifa, kutokana na wadau wenyewe, kwamba manake hakuna mahali tumeenda watu wakasema hawataki kulipa kodi, lakini wanasema mfumo wenyewe mmetengeneza mfumo ambao ni vigumu sisi kufanya biashara, kuwekeza, na kwa namna ambayo tunapata faida, lakini na serikali mnapata mapato yenu. Kwa hiyo ili kujua mapendekezo hasa kwamba sio kero tu, lakini mapendekezo yenu nyie mnaofanya biashara hapa Tunduma, kwamba changamoto ni zipi na mnafikiri serikali ikifanya nini changamoto hizo zitaondoka, ili muweze kutimiza wajibu wenu wa kulipa kodi, kwa sababu serikali inaendeshwa kwa kodi, wote tunajua hivyo. Hospitali, shule, barabara, madaraja, yote hayo ni ama ni kodi, yani mapato ya serikali, au serikali ikope. Lakini mimi na hakika wananchi pia hawataki nchi yao iwe na madeni makubwa. Kwa hiyo lazima tujenge uwezo wa kukusanya mapato. Lakini wachambuzi wote wa uchumi wanatuambia kwamba uchumi wa Tanzania unaweza kutoa mapato ya kutosha kuendesha mambo yote ya msingi. Lakini kama nilivyosema kwamba mifumo yetu ina changamoto. Kwa hiyo wakati mwingine hatuzingatii ile misingi muhimu inayotambulika kimataifa ya ulipaji kodi. Na msingi mmoja muhimu sana ni haki na usawa. Kwamba dhana ya kodi ni kwamba kila mtu alipe kwa kadri ya kipato chake. Mwenye kipato kidogo alipe kidogo kulingana na kipato chake. Mwenye kipato cha kati alipe kodi ya kati kulingana na kipato chake. Mwenye mapato makubwa na yeye analipa kodi kubwa kulingana na mapato yake. Sasa mfumo wetu haujaweza kutengeneza haki sawa sawa, kwa sababu kwa mfano ukiwauliza watumishi wa umma, wao hawana njia ya kukwepa kodi, kwa sababu kodi yao inatozwa kwenye mshahara wao moja kwa moja. Lakini ukweli ni kwamba kuna wafanyabiashara kwenye sekta isiyo rasmi wana mapato makubwa, pengine mara mbili, tatu hata nne ya mshahara wa afisa, lakini wao kwa sababu hatujakuwa na mfumo unaowawezesha, maanake hakuna ambao wamesema wataki kulipa kodi, lakini wanasema mfumo wenyewe sio rafiki wa watu kukadiriwa na kulipa kodi. Kwa hiyo tufanyeje ili kila mwananchi atimize wajibu wake huu wa kulipa kwa kadri ya kiwango cha kipato chake, lakini kwa namna ambayo ni rafiki, namna ambayo haina usumbufu. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tumepewa.
Ili sasa tupanue wigo wa kodi, isiwe nchi yetu inaendeshwa kwa kodi za watu wachache, makampuni machache yale makubwa tunayoyajua, lakini kila mwananchi kwa kadri ya kipato chake naye aweze kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tungependa sana kupata mawazo yenu. Nafurahi kwamba viongozi wa wafanyabiashara mko hapa, mnayajua matatizo hapa Tunduma, na nina hakika mna mawazo kwamba serikali ingefanya hivi ingeturahisishia sisi kwanza kufanya biashara. Maanake lazima mfanye biashara, msipopata kipato sasa tutatoza nini? Kwa hiyo lazima kuwe na mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini sasa unapokuwa umepata faida yako, lakini na wewe kuwe na mfumo ambao ni rahisi, unaweza ukalipa kodi yako, alafu mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo tunahitaji kutoka kwenu mawazo ya namna gani tunaweza kuwa na mfumo mzuri zaidi, mfumo rafiki unaowezesha biashara zenu zikue, lakini unaowezesha na nyie mlipe kodi zenu, lakini kwa namna ambayo ni rafiki, haina usumbufu, haina kugombana, kwa sababu ina uwazi.